Akida ameamka mbele yangu jamani. Guy, hii ndio nimeamka, pole mpenzi.
Ndio kuamka? Eh, umechelewa sana, umechelewa sana leo.
Za asubuhi, lala vizuri.
Na nzuri sana. Nalala poa.
Pia mimi nimelala vizuri.
Wewe lala poa. Ah, sasa mimi acha nikae huko hapo hivi basi unajua. Nataka nitoke kidogo alafu tumbo lenyewe hilo hapo sasa.
Inakuuma.
Hamna chai, inshu chai hapo hivi, yani tumbo.
Aki pole nimeamka late.
Hapo nataka niwahi hapo ofisini hapo. Hadi simu napiga sasa hivi simu hapo hivi.
Pole.
Ama niende alafu nirudi.
Hapana, ngoja ngoja tu dakika.
Okay basi, fanya haraka basi.
Hata kidogo mwenzenu mimi. Lakini mpenzi, ulilala vizuri?
Mhm. Nilala poa.
Pia mimi nilala vizuri kabisa.
Mm.
Eh, nilala vizuri. Nimeshangaa naamka napata huko kwa kitanda sana, shangaa shida ni gani?
Ona mka kitambo huku usingizi umepotea saa 7 usiku hapo hivi.
Aki, pole usinikasirikie. Si unajua mimi kuamka asubuhi.
Sasa unajua hadi huku TV makata huku na mka saa 7 huku.
Mm?
Kuna movie nilikuwa nafuatilia hapo hivi.
Au?
Kama kanapata TV mzima hapo hivi vipindi vimekatwa hapo. Sasa itabidi nikitoka hivi.
Hii kazi ya kuamka asubuhi itabidi tu nizoee. Pole lakini.
Si ndio? Utazoea tu usijali.
Gani haya nayo ni. Nasikia kawimbo vile kanaingia. Sasa nilikuwa nimekumbuka nakuuliza aje.
Mhm.
Ile mambo na fees ulifanya aje?
Nilienda pale shuleni nikaongea na mwalimu mkuu pale.
Mm. Aha.
Acha watoto kwanza wakaekae shule.
Aha.
Na nikipatiwa pesa hapo nitampelekea.
Oh, hivyo uliongea na mwalimu?
Eh, niliongea na mwalimu.
Hayo ni vizuri, ndio maana nakupenda. Nimeokota dodo na siambiliki hata kidogo. Mwenzenu mimi nimeokota dodo wa peke yangu, huyo wa peke yangu. Eh, sasa leo naikomoa, leo ni kifo, leo ni kifo. Nipike chai kwanza ama?
Eh, si nataka niwahi hivyo, nataka niwahi hivyo. Maana njaa hapo nataka niwahi ofisini hapo hivi.
Aha, lakini unajua kuna kitu nilikuwa nakwambia, nilikuwa nataka kuambia kwanza.
Mm.
Sasa unajua hii paka ya jirani imekuwa ikitusumbua sana.
Eh, hiyo paka ya jirani hapo inavuka ukuta hapo hivi. Hiyo paka nimewinda sana hapo, nimeweka madawa hivi. Sasa hiyo paka tutaifanyaje hiyo paka?
Acha nikwambie.
Hebu wewe nishauri sasa, hiyo paka tunaifanyaje hapo hivi?
Acha nikwambie sasa.
Mhm.
Hii paka sijafurahi vile last time ilikula ile kitu yako.
Hata mimi sijafurahi.
Iliharibu na ndivyo ilibuy expensive.
Hiyo paka hiyo. Maji nafu imekata hapo hivi sasa hapo hivi. Itabidi tunaitupa hiyo hapo.
Au sijali hiyo ni hivyo tutabuy ingine pesa zikipatikana, lakini sasa unajua nini?
Mm. Si ndio?
Leo nimeikomoa.
Umeikomoa aje? Umeishika?
Ah ah, sijaishika.
Eh. Aha, niambie.
Guess what?
Sasa siwezi gezi.
Baby guess.
Ah.
Ah, usikuwe hivyo.
I am not mimi si prophet sasa mimi naanzeje hapo hivi kabisa hapo.
Ah, ah, guess. Kwani hujui kuguess?
Umeshika umefunga na kamba.
Ah, ah, guess tena.
Eh. Sasa hapo kugezi hapo hivi.
Guess, usikuwe hivyo.
Paka ya jirani.
Guess mara ya mwisho alafu basi nikwambie.
Paka ya jirani. Imedumbukia kwa kisima.
Ah, acha basi nikwambie juu hadi unanga akili. Wewe lakini pole usiniache, usiniache.
Sasa unaelewa tena shule hadi sikuenda. Sikuenda shule lakini napenda nakupenda.
Kwa jokes. Unajua nakupenda. So hivi ndo nimefanya. Kuna ile wali tulipika usiku ikabaki.
Ilibaki sijui hadi ni sasa fanya kama ilibaki hiyo hapo basi nikule basi niwahi kazini.
Usikule babe, acha nikwambie vile imekuwa.
Eh. Ipo wapi? Ipo wapi wali?
Unakula je rice ya usiku pia wewe na uko na mke hapa? So unajua nimefanya nini? Nimechukua sumu.
Umechukua sumu.
Kuna ile mchele ilikuwa imebaki, nimeweka kwa sahani, nimepakua kwa sahani vizuri pale jikoni, nikaweka sumu.
Uniletee nile.
Ah ah, sisi tunataka kukua, siwezi kuwekea sumu, si unajua nakupenda sana.
Niambie, niambie niambie. Mm.
So nimeichukua nikaweka huko nje na nimeweka sumu. Sasa niko sure ile paka obvious itakuja. Si unajua inaingianga mara ya kwanza ikitaka kutime na time zile dagaa za huko, lakini si unajua nilizihamisha.
Hadi nyanya imekulanga nyanya hapo hivi, imekula nyanya hapo hivi.
Imekula vibaya inatupea hasara kwa hii nyumba. So kitu nimefanya, imechukua, nimechukua hizo mchele, nikaweka huko nje.
Mm.
So immediately hii paka si unajua ikiona chakula nje itaingia kwanza ikule ya nje ndio ingie ya ndani.
Lazima itakuja kula, itakuja kula, ingie ndani.
So ikikuja inakula ile mchele yenye iko huko alafu ikufe.
Mm. Mhm.
Then hakuna siku nguo zako zitakuliwa, hakuna siku nyanya zitakuliwa.
Uko sure paka lazima itakufa?
Babe, trust me, trust me.
Ama fanya aje? Acha nijaribu hicho chakula kwanza nikione ka.
Uonje.
Hapa.
Wewe unataka kufa uniachie na nani? Sumu ni mbaya au mimi sitaki ukufe.
Kwani umeweka sumu? Umeweka sumu?
Unajua nakupenda sana.
Ah. Sasa fanyaje hiyo paka hiyo?
Usikule.
Mimi ikikufa tu hivi, mimi naleta paka hapa ndani na mimi paka kabisa. Si ndio tunakumbuka?
Tena, au usilete paka tena.
Tunakumbuka mkoto wangu ambao mimi nimeununua.
Mm. Mm.
Panya, watu mundani kuna panya sasa.
Ah, wewe achana, kuna hizi dawa zimekuja tutawekea panya, lakini paka kwanza, hiyo paka ya jirani vile, hiyo paka hata sijui ilitoka. Hadi jirani mwenyewe atakangi hiyo paka kwanza akisikia imekufa atashukuru.
Nasikianga sana hapo nyuma hapo, amegombana sana juu ya paka hapo hivi.
Ah.
Nakula nyanya, dagaa hapo hivi. Ah, ikikufa tashukuru sana.
But usijali, paka inakufa tu leo then.
Eh. Lakini unajua paka hazifanani, nikileta yangu labda haitakuwa kama yangu.
Ah. Babe, achana na paka, achana na paka. Kwani ni nini usikii pia wewe?
Oh, sawa sawa. Haya, sawa nimekuelewa sasa.
Ai.
Sawa nimekuelewa.
Mi sitaki paka kwa hii nyumba.
Sawa nimekuelewa.
Ucheke vile nguo zetu zinakuliwa na hizo madagaa na nyanya.
Tutaweka dawa basi hapo zifanye zife.
Vijana musilale, vijana musilale, vijana musilale, vijana musilale. Zile vitu vyeupe vyeupe vinini vile? Mungu wa vijana. Na ni tamu kweli, sijui weka pilipili ama. Alafu tena sahani mbili. Mungu wangu. Sijui alijua nakuja. Mitatu.
Kaka mwenzangu. Babe, hujaenda kazi mbona na nilikupea chai kitambo?
Aha. Hamna, sijaenda kazi hapo. Yaani nimechoka hadi nimepigia bosi nikamwambia hivi, sijisikii vizuri. Eh.
Sasa ile mbona usiende kazi na unajua hata watoto hatujamalizia kulipa school fees?
Sasa unajua nini? Sijaona mnyama akikufa. Sasa kwenda umewekea paka sumu, nataka nione paka ikikufa.
Sasa babe, surely paka ndio unaweza ngoje kufuata si nyoka ni paka.
Sasa nimeambia bosi hapa hivi sijisikii vizuri.
Hapana, si vizuri surely. Imagine unajua tu kabisa tileko ungeenda tu utafuta hata pesa kidogo. So una expect month atakulipa pesa zote.
Lakini nimechoka sana. Wewe niambia bosi hapa hivi.
Ambuja nifurahisha wala. Ah, mbona hujaenda kazi? Uniambie mbona hujaenda kazi?
Sasa unajua sasa hapo hivi ama nipigie bosi mwambie nishapona.
Kwani ulikuwa unaumwa wapi?
Yaani sikuwa naumwa hapo hivi kata nimemdanganya bosi kabisa hapo hivi.
Sasa umemdanganya boss. Sasa unalala mbona shuleni ulilala asubuhi, ulilala usiku haraka.
Ah, nataka nione mnyama akikufa, sijaona mnyama akikufa.
Sasa babe, shule paka ndo unangoja hadi saa hii tuone, si ungekuja jioni uone vile imekufa.
Nataka niione kama imekufa, zile vitu ambazo zilikuwa zinakula hapa ndani mpaka nichape.
Ah, pia unanibo, unanibo.
Hata kama imekufa lazima nipige.
Sasa shule unaenda, sasa unapiga paka imekufa babe.
Yeah. Ndio, sasa unajua paka ina roho saba. Eh, sasa unapata sita zimekufa, moja imebaki. Sasa mimi namalizia moja sasa kabisa. Eh.
Hey babe, lakini uko na mchezo.
Ah, si mchezo kabisa hapo hivi siku moja.
Unajua kabisa hata hatujamaliza kulipa school fees ya watoto na unakosa kwenda kazi eti juu ya paka shwali.
Sasa siku moja alafu hapa pale shuleni.
Saa zingine pia unaniboingi, mimi hadi umenibo.
Haya basi.
Sasa shule mbona lakini hapana, moja nifurahisha. Mbona hujaenda kazi?
Lakini kesho nitaenda kazi, lakini kesho nitaenda basi.
Ah, babe, hadi usiniongelesha. Ah, mimi sitaki hadi.
Sawa sawa. Tamu kweli.
Utanipenda ukipata machuri. Baby, baby. Kuja uone paka mtu.
Paka mtu. Mamangu, mamangu.
Babe.
Sasa hapa ndani leo tunahama. Haya miujiza hii. Paka mtu. Je, ona maajabu hadi maajabu kabisa. Paka mtu. Paka mtu.